Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Wakati kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa ni majonzi kwa kushindwa kufanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata kwenye michuano ya kombe la dunia, lakini upande wa Yanga ni kama kawaida wanaendelea kujiweka sawa kwa ajili ya kujiandaa kwa michezo ya ligi kuu ya Tanzania bara inayofuata. Sasa siku ya hii leo Yanga ipo huko Zanzibar kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya KMKM. Kwa upande wa kocha Nabi amekuja na mfumo wa 4-4-2. Golini kwenye mchezo wa siku ya leo kama kawaida, Eric Johora kwenye michezo yote ya kirafiki ya Yanga amekuwa akionekana, lakini upande wa ligi kuu amekuwa hapati nafasi kutokana na uwepo wa Djigui Diarra. Hivyo kwenye mchezo wa leo atakuwepo langoni, lakini pia Paul Godfrey atakuwepo beki wa pembeni kulia. Tunafahamu pia bwana mdogo Paul Godfrey jinsi ambavyo anacheza, amekuwa yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, bado anazidi kuonyesha kwamba yeye ni beki ambaye yupo kwenye ubora. Lakini wakati huo beki wa pembeni kushoto atakuwepo David Bryson. David Bryson ni kama hivi naye anataka kuonekana kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, hivyo anaendelea kujituma kwa ajili ya kocha Nabi aweze kumpa nafasi hata mchezo mmojawapo. Hivyo kwa upande wake hii leo anacheza kwenye eneo hilo. Lakini pia upande wa mabeki wa katikati siku ya hii leo, Yasini Mustafa anaaminiwa kwenye eneo la ulinzi. Tunafahamu Yasini Mustafa tangu msimu uliopita alipatwa na majeraha, hivyo akaonekana kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo siku ya leo anapata nafasi ya kucheza eneo hilo. Lakini pia Abdalla Shaibu atakuwepo kwenye eneo la ulinzi. Tunafahamu jinsi ambavyo amekuwa anacheza Abdalla Shaibu, amekuwa anatumia nguvu na ndio maana hata washambuliaji pia wanapata tabu sana ambapo wakiwa wanashambulia wakikutana na Shaibu. Lakini bado kwa upande wake amekuwa hapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza kutokana na uwepo wa Dickson Job pamoja na Bakari Mwamnyeto. Lakini pia kwenye eneo la viungo wa katikati Mukoko Tonombe atakuwepo kwenye eneo la kiungo mkabaji. Tunafahamu pia jinsi ambavyo anacheza kwa upande wa Mukoko Tonombe, amekuwa na ubora wa hali ya juu sana kwa msimu uliopita, lakini msimu huu uwepo wa Yannick Bangala na Khalid Aucho ni kama umeshamtoa kwenye nafasi ya kwanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo kwenye mchezo wa leo anaendelea kuaminiwa. Lakini pia wakati huo eneo la juu, yani kiungo mchezeshaji, atakuwepo Faridi Maliki Musa. Tunafahamu Farid Mussa ndani ya msimu huu ni kama hivi tayari amerejea, amepata nafasi ya kucheza kwenye michezo yote akiwa anatokea nje, lakini bado amekuwa anaonekana kwamba anatulia zaidi kutokana na uwepo wa Yannick Bangala na Khalid Aucho katikati pale. Ni kama hivi tayari umempa level nzuri ya kucheza mpira mzuri. Lakini pia winga wa kulia kwenye mchezo wa leo atakuwepo Ducapel Moloko. Ducapel Moloko tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Amekuwa ni moja ya mawingi ambao wamekuwa wanawategemea zaidi klabu ya Yanga ni kutokana na mikimbio yake ilivyo bora, lakini pia amekuwa analifuata goli lilipo. Lakini pia wakati huo kushoto atakuwepo Deus Kaseke. Tunafahamu pia Deus Kaseke kwa upande wake msimu huu nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga imekuwa ni finyu, ni kutokana na uwepo wa wachezaji wengi ndani ya kikosi hicho, lakini hii leo anarejeshwa kama kawaida kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia washambuliaji watakuwa wawili, Heritier Makambo Kwenye eneo la ushambuliaji, mchezo uliopita wa kirafiki aliweza kufunga. Hata mchezo wa hii leo dhidi ya KMKM atakuwa anatamani kufunga ili amshawishi kocha Nabi ampe nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo Heritier Makambo atakuwepo kwenye eneo hilo, wakati huo akisaidiana na Fiston Kalala Mayele. Mayele tunafahamu pia tayari ni kama ameshachukua nafasi moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Kwa upande wa Nabi amekuwa anamwamini siku zote, hivyo kikosi kitakuwa namna hiyo. Nirejee: Eric Johora 1, 2 Pogo Difrey, 3 David Bryson, 4 Yasini Mustafa, 5 Abdalla Shaibu, 6 Mukoko Tonombe, 7 Ducapel Moloko, 8 Farid Mussa, 9 Heritier Makambo, 10 Fiston Mayele, 11 Deus Kaseke. Kwa kikosi cha namna hiyo, je, Yanga watatoboa mbele ya KMKM au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.